Mshikilia pale. Sasa tunaona sisi mnamuona kwa nje huku. Mngeingia kwa ndani sasa kabla nani ile scene ile. Ilikuwa ni unyama sana.
Ulimshikilia.
Nilimshikilia akaniambia punguza kidogo unaniumiza. Lakini ndio hivyo ndaanguka. Lakini hivyo okay. Yeah, ni mimi wa kwanza.
Wewe ndio umeenjoy.
Ndio nimeenjoy kwa kweli.
Alafu na ukapa
Yaani niliona kama niko peponi fulani hivi. Yaani kama sipo duniani unajua eh. Nikasema mimi niko duniani au niko, maana nilikuwa na raha, moyo wangu ulikuwa na amani sana. Yaani ulisuzika, ulikosheka yani. Nikasema yaani kama sina dhambi yani nikajiona da. Nikasema asante Mungu. So si hata nikwambieje. So unajua kuwa na msanii mkubwa kama Diamond, kutana naye, kila mtu anatamani kukutana naye.
sana.
Kila mtu anatamani hata amshike mkono, lakini mimi nilikuwa naye sio siku yaani zaidi ya siku 4 tupo naye Arusha. Tunalala hoteli moja. Kwangu ilikuwa hata kama tusinge shoot, mimi kwangu ilikuwa ni raha tu.
Nchapa gizani, utamu haupimwi mizani, likipanda ruhani, mtu sawe majirani, mara kuji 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 kiki kiki kiki. Hello, hello, our people, good people. Here we are, your favorite girls, Chobis Twins. Tazama Maks Media, usisahau kusubscribe.
Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kukuletea ladha tofauti tofauti, na siku ya leo tupo na Zuwena, Zuwena wa Diamond Platnumz, au si bwana? Ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii na nyimbo ya Zuwena. Siku ya leo tupo kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu, tumfahamu zaidi Zuwena ni nani. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema kabisa baba.
Sasa hizi mambo yamekuwa mazuri,
Yametalada. Yeah.
unapendeza.
Kama mnavyoona wapenzi watazamaji, na ng'aa na shine.
Bwana, Zuwena wa Diamond Platnumz sasa hivi amekuwa ni Zuwena kweli kweli,
Ni wa moto
na moto.
kabisa baba.
Kuna baadhi ya watu wanataka kumfahamu Zuwena ni nani, kabla ya kuwa Zuwena alikuwa ni nani, na pia Zuwena ameanza harakati zake lini?
Yes, kabla ya kuwa Zuwena, mimi ni msanii wa movie. Nafanya movie nyingi, so naomba tu wanipokee kwenye matamthilia makubwa, nina uwezo mkubwa. Nafanya movie sana. Ila mziki pia video vixen pia nafanya, lakini nilikuwa nishafanyaga huko nyuma lakini hazikuonekana na hazikueleweka hata kidogo. Lakini kwa ajili hii nilifanya na Diamond, ndio kazi yangu kubwa ya kwanza niliyofanya katika nchi ya Tanzania, iliyoniheshimisha mimi Zuwena. Mpaka leo naitwa Zuwena na nyinyi mnanijua kama mimi ni Zuwena. Nilikuwa sijulikani hapo mwanzo. Lakini kupitia sanaa ya uigizaji nimekwenda kufahamika Tanzania nzima na nje ya Tanzania, sio Tanzania peke yake. Nashukuru Mungu kupitia sanaa. Sanaa imeniheshimisha.
Kabla ya kuwa kwenye video ya Diamond Platnumz, kuna video yote ambayo uliwahi kuitoa?
Ya, nilifanya video na msanii wako wengi tofauti tofauti. Ni wengi tofauti. Nilifanya na Ben Pol, ilikuwa na Good Luck ile mama. Nikafanya na ile moja ya Nelly Music. Nilifanya ile Nelly Music ndio ile inaitwa Ame, nilifanya ile, nikafanya na nyimbo nyingine Nay wa Mitego, ile Mungu anakuona. Kuna mdada fulani alikuwa anapiga simu kwa mume wake, mume wake ana mchepuko mwingine ndani, ile nilifanya vile, nilishuti pale na zingine nyingi.
Unapenda asilimia kubwa tumeweza kuona kwamba video zako wewe karakta ambayo unaicheza imekuwa kama ni ya mcharuko mcharuko hivi, unawezaje na kwa nini unapewa zile sini za namna hiyo?
Unajua siku zote story inamtaka mtu, mtu haitaki story. Kwa hiyo anaangalia vile mtu na perform vipi, tukimweka hapa atafaa. Ila mimi kote nacheza kote. Kote kote naweza. Ila hata hii yenyewe kufanya hivi mcharuko zamani nilikuwa siwezi. Ila nikaelekezwa, nikafundishwa fanya hivi, fanya hivi utakaa hivi. Kwa hiyo hivyo nikajipata, ndio hivyo nimejipata.
Wengi wanatamani kufahamu Zuwena wa Diamond Platnumz alianzeje kuwa na Diamond Platnumz, ilikuwaje hadi akapata connection na Diamond Platnumz, au sio bwana? Tunataka tufahamu zile moment kwanza, siku ya kwanza hadi ukaambiwa bwana, inabidi ukutane na Diamond Platnumz, kuna kazi ya kufanya na Diamond Platnumz, ulipokeaje na pia ilikuwaje kwaje?
Kwanza basi niwaambie kitu. Mimi Diamond namfahamu siku nyingi sana, Diamond namfahamu. Tunakaa naye mara nyingi sana. Vikao ni vingi sana tunafanya, lakini Unajua kila kitu ni kwa wakati. Unajua kila kitu ukifika wakati utafanya tu kitu. Nilikuwa nafahamu siku nyingi, ila wakati wangu ulikuwa bado, ambao subiri utafanya tu kazi na mimi utafanya tu kazi, subiri kidogo, vumilia, relax. So subira ni kitu kizuri sana, kuwa na moyo wa uvumilivu. Ila baada ya hii kazi pia mimi na management yangu na uongozi wangu pia kwenye kundi letu la sanaa, sisi tuna kundi la sanaa Kijichi Sanaa Group, na director wangu pia. So walikaa uongozi, bwana unatakiwa ufanye kitu fulani, kuna kazi 1 2 3. Nikapigiwa simu na meneja wangu kuwa kuna kazi unatakiwa ufanye, iko sehemu fulani, utasafiri, unaweza? Nikamwambia nitaweza. Ndio mwanzo kukutana mimi tena mara tena kwenye kazi nyingine na nani, na Diamond. Lakini hapo nyuma nishafahamiana naye muda, lakini yule ni msanii mkubwa, kila kitu kinaenda kwa mipango.
Diamond Platnumz. Ulikuwa unafahamu kwamba unaenda kufanya kazi na Diamond siku ambayo ulipigiwa simu na meneja yako?
No, nilikuwa sifahamu.
Ilikuwaje kwaje?
Oh. Yani hiyo siku kwa
Yaani hizo ndo moment ambazo ulikuwa nazo siku hiyo.
yani kwanza nilikuwa natamani sana je nifanye video naye. Nilikuwa natamani sana sana, sio siri. Ila tu mwenyewe kama bwana bado wakati ukifika utafanya. Nikasema sasa mimi nitasubiri. Nikavumilia miaka mingi. Hiyo siku nakumbuka ilikuwa ni usiku, nilikuwa nishalala, ilikuwa mida kama mida almost kama saa 8, ilikuwa saa 8 usiku. Yes, akanipigia simu manager wangu ambaye ndio anaitwa Travis. Oya Rachel, kuna mchongo hapa kazi nataka nikupe, uko tayari? Nikamwambia nakataje sasa? Wewe nipe tu dili baba.
Saa 8 ya usiku.
Saa 8 ya usiku.
Vipi ulipopigiwa saa 8 ya usiku ulikuwa au ukulala na shemeji au?
Oh no, nilikuwa peke yangu mimi kama mimi. Na hata kama ningekuwa shemeji ningepokea simu kwa kuwa tunapigana simu za kazi na simu za upuzi. Nilipokea simu nikaongea, kama jiandae, so mimi nikajiandaa vizuri, ilikuwa ule usiku, nikaoga vizuri, nikaandaa nguo zangu. Akaniambia ukimaliza kujiandaa ni cheki, mimi sipo mbali sana maana nakupigia simu natoka nakuja nimechukua chukua gari. Kwa hiyo nikafika saa 8:30, akawa kweli kashafika, au mimi nishafika niko hapa. Nikatoka na begi langu, tukaanza safari kuelekea Sinza. Fika Sinza pale kwa saa 9. Tukakaa kama nusu saa, 9:30 gari likaja gari. Kupanda kwenye gari tukaingia watu wote, tukaanza safari kutoka pale Sinza na kuelekea Arusha. Lakini sijaambiwa chochote kile. Mpaka nakumbuka mahali nafika Arusha, nashuka Arusha pale ndo nataka nishuke, nasikia naitwa Zuena, Zuena, Zuena. Ah, Zuena anamuita nani? Nikamwambia bwana mimi si tu Zuena, mimi naitwa fulani, naitwa Rachel. Sasa nimeja nikamwambia wote kwenye gari wengi kama watu watatu wanne.
Nani alikuwa anakuita Zuena? Kwa hiyo alishapewa mchongo kabisa kwamba Zuena atakuwa ni huyu hapa.
Walipewa mchongo kumbe wao. Nikamwambia mimi sio Zuena, nyewe vipi? Sasa wakawa wanacheka, afu wanatazarau, kwa kama wanatazarau. Baadaye akaniambia wewe sikiza, njoo tuongee. Nikamwambia sikiliza sasa wewe Rachel, wewe ni Zuena kuanzia sasa.
Nani anakuambia hapo?
Meneja wangu huyo, utafanya kazi na Diamond, unaona shoot na Diamond kwenye nyimbo ni ya Diamond, na Diamond amekuja huku. Kama kasha kuja tokea jana yupo huku. Kwa hiyo wewe utashuti na Diamond. Mimi tuko Arusha tayari, tushaingia Arusha.
Wakati huo mpo Arusha sasa.
So kwangu ilikuwa ni surprise, kuamini. Yaani nilifurahi, nilifurahi, nilifurahi kupita maelezo.
Tunatamani kushare na watazamaji zile moment za kuambiwa sasa unatakiwa kufanya kazi na Diamond Platnumz, ushafika Arusha, unataka kufanya kazi na Diamond Platnumz, ulijisikiaje?
Baba, sio nielezeje. Nilisikia furaha sana. Ni si mtu mwenye bahati sana. Yaani niliona kama niko peponi fulani hivi. Yaani kama sipo duniani unajua eh. Nikasema mimi niko duniani au niko, maana nilikuwa na raha, moyo wangu ulikuwa na amani sana. Yaani ulisuzika, ulikosheka yani. Nikasema yaani kama sina dhambi yani nikajiona da. Nikasema asante Mungu. Nilifurahi. Meneja wangu anajua vile nilikuwa vipi kwenye hali ipi. Anajua meneja wangu. Ila nilifurahi, so asubuhi tukaonana na Diamond, tukakaa, tukazoeana, tukaongea vizuri, tufanye kazi. Kwa hiyo tukaanza kazi, sio mtu kafanya kazi, tukashuti, akapenda nilichofanya. Ndio.
Okay, ushapewa taarifa tayari, nataka umekutana sasa, wakati wa kukutana na Diamond Platnumz ukamwona pa, umemuona sasa, ushapewa taarifa kwamba utakutana, utafanya naye kazi Diamond Platnumz. Zile moment za kukutana naye kabisa live live, au sio bwana? Nataka tushare sasa
So si hata nikwambieje. So unajua kuwa na msanii mkubwa kama Diamond, kutana naye, kila mtu anatamani kukutana naye.
sana.
Kila mtu anatamani hata amshike mkono, lakini mimi nilikuwa naye sio siku yaani zaidi ya siku 4 tupo naye Arusha. Tunalala hoteli moja. Kwangu ilikuwa hata kama tusinge shuti, Mimi kwangu ilikuwa ni raha tu.
Nafsi yako ingesuzika kabisa.
Ningesuzika kabisa. Ila tuliishi vizuri, so nilifurahi, kwa ananikea, basi nilikuwa na yani sikutaka hata kuondoka na nipe katikati yake.
Kuna neno lolote ambalo Diamond Platnumz alikwambia baada ya kukuona tu?
Yeah.
Kwambiaje?
Alipenda nilivyo.
Alikupenda jinsi ulivyo.
Nilivyo.
Jinsi ulivyo mchalo.
Alipenda nilivyo vizuri, niko mchana mtoto nimependeza kwanza, mtoto mzuri kwanza. Eti oh Zuwena mbaya, mbaya wewe mzuri basi njoo akuchukue. Kakaa kwenye video yake ukae kama wewe ni mzuri.
Kitu gani alikwambia Diamond kwa mara ya kwanza?
Kwa mara ya kwanza alinipa salamu kwanza, tukasalimiana vizuri. Akasema sawa, nimeona kupenda, yaani amenipenda vile ninavyojiamini. Kama natamani tufanye kazi, sio isiishie kazi moja, tufanye hii na nyingine na nyingine, usiniangushe kwenye kazi nakupa sasa. Nikamwambia baba, mimi sitakuangusha, tutaua kazi itaenda vizuri, niamini mimi.
Ulimwambia tutaua?
Tunaua. Na aliniambia tunaua, akamwambia tunaua baba.
Alikwambiaje?
Tunaua. Akamwambia tunaua, tunaenda mjini.
Mondi huyo.
Akaniambia watakoma ise. Kila siku ni bia ise, lakini si bia, mimi nimeokoka.
Alikwambiaje?
Kila siku yani kula si yani nitakula bata kwenda mbele.
Anakwambia hivyo.
Mbona watakoma ise? Nikamwambia watakoma.
Anakwambia mbona watakoma bwana?
So ile jua ile ngoma ilimba na nani na Rayvanny.
Yaani hapo alikwambia baada ya kukuona tukwambia muonekano wa Lecho
Baada ya kuniona hata sijashuti. Bado hata sijashuti hata ni moja. Na ameona kazi yangu si ndogo, sina mbambamba.
kuna mbambamba.
Sina mbambamba.
Na ukajiamini kabisa.
Nilijiamini asilimia, yaani mjua msanii natakiwa ujiamini. Yaani kujiamini ni kitu cha kwanza katika maisha ya binadamu. Maana hofu yoyote, hofu ni ya shetani. Hofu, yani hofu sio ya Mungu. Jikubali tufanye kazi nzuri.
Kitu gani Diamond Platnumz kilimuongezea ufanisi wa kufanya kazi na wewe kwa mara ya kwanza tu ulivyokutana naye?
Nilikuwa si